Leo hii tuko hapa kama tulivyoanza, tuko katika majaribio yetu ya chaneli yetu ambayo inaitwa Kapesa One TV online. Hapa tuko sehemu ambayo tuko kwa mheshimiwa hapa, atajitambulisha yeye ni nani na ana cheo gani hapa na nini hasa anachoshughulika nacho hapa kwa ajili ya chaneli yetu ambayo zima kuu ni kuwatangaza wajasiriamali wadogo wadogo, kuanzia wale wanaokaanga miogo mpaka wale wakubwa. Karibu mheshimiwa, naomba ujitambulishe, tuko wapi na wewe ni nani hapa na unajishughulisha na nini?
Asante. Kwa majina naitwa Magembe Shabani Semkiwa, ni mkazi na mwenyeji wa Korogwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa eneo tulilopo linaitwa Usambara River Beach, liko maeneo ya Kilole.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwa unatokea mjini kwenda stendi mpya, fika mpaka kwenye daraja la Kilole, usivuke daraja mkono wa kushoto, utaona kibao kimeandikwa Usambara River Beach.
Ndiyo. Sawa.
Lakini kama unatokea Tanga, aidha unatokea stendi mpya kuelekea mjini, stendi ya zamani, unavuka daraja mkono wa kulia ni Usambara River Beach.
Ndiyo.
Tulisema na sisi wana Korogwe tuwekeze katika maeneo tuliyokuwa nayo ya Korogwe. Tukaomba kibali, tukapewa kibali na watu wa Mtopangani, tukaona tuwekeze beach. Wenzetu wazungu mito kama hii huwa wanaitumia kuweka river beach, yani beach ya kwenye mto. Lakini na sisi tukasema kwa sababu sasa hatuna bahari, tuna mto, tumie na sisi tuweke river beach, sehemu ya kupumzika. Lakini pia kuna michezo ya watoto ya aina mbalimbali. Kuna kitreni, kuna skyline, kuna sehemu ya kuingia kwenye pipa, baadaye mtaona. Lakini pia kuna vinywaji, kuna vyakula vya aina mbalimbali katika eneo letu hili.
Tunajipeleka kwenda kucheza.
Kuna maeneo ya kwenda kupumzika kando kando ya mto. Kiukweli, ukifika Usambara River Beach unakuja kwa ajili ya kupumzika, na tuna sehemu tutaandika stress free, hakuna hapa mgandamizo wa mawazo. Ukishafika hapa unakuja kwa ajili ya kuangalia, kuondoa mgandamizo wa mawazo. Na kwangu ni hilo tu kwa ufupi, kwa sababu ndo tunaanza.
Sawa.
Mara nyingi hapa mtu akifika tunafanya kupatana kiasi kile ambacho cha pesa yuko nacho,
Ndiyo. Ndiyo.
tunapatana, tunaelewana, basi anafanya shughuli yake.
Sawa.
Juzi hapa tulikuwa na sherehe ya wenzetu wa Wizara ya Kilimo na Mifugo, walikuwa wanakuja kumwaga mstaafu mwenzao.
Ndiyo.
Lakini pia tunakuaga na vikao, kwa mfano jamii mpya hii yetu ya wenzetu wa Korogwe wanafanya vikao vyao mara kwa mara.
Ndiyo.
Birthday kama hivi leo tumekuwa na birthday ya mtoto wetu hapa. Vikao vya aina mbalimbali zinakuja vinafanyika hapa, na warsha fupi fupi zinazofanania na hizo pia.
Ndiyo. Ndiyo. Watoto haya, imbeni happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aisha. Happy birthday to you. Anasumbua amebeba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Elisha. Happy birthday to you.
Asante sana. Mbele yangu ni dada. Dada, umekuja hapa Usambara Rivers. Ulikuwa na shughuli gani ile siku hii ya leo?
Siku ya leo ilikuwa na shughuli ya mwanangu.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Elisha, Elisha Yona.
Ndiyo.
Nilikuwa na shughuli kidogo hapa.
Ehe. Ndiyo. Shughuli hii ni happy birthday au?
Ni happy birthday ndio.
Aha, ametimiza miaka mingapi?
Anatimiza mwaka mmoja tangu nilipomzaa.
Aha, unapenda kueleza nini juu ya mama, juu ya eneo hili la Usambara Rivers?
Nimependa mazingira ni mazuri, shughuli imeenda vizuri kwa kweli, nawakaribisha watu. Wako vizuri, huduma nimeipenda, huduma ni nzuri.
Sawa sawa.
Karibuni jamani.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi asante. Mungu ambariki. Nani huyu anaitwa nani?
Elisha
Elisha ametimiza miaka mingapi?
timiza mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Hongera sana kwa malezi mazuri.
Asante.
Adabu, heshima, stara, upendo na amani, kumcha Mungu na kumcha Mungu.
Amina.
Amina. Basi mimi niwatakie sherehe, nadhani sherehe zimekwisha, niwatakie safari njema, na kwa mujibu wa mkurugenzi hapa anawakaribisha tena hapa Usambara Beach. Haya, bye, punga mkono.
Bye.
Bye. Hiyo bana ndio michezo ya watoto. Haya ndio mambo ya Usambara Beach. Haya, aga, bye.
Bye.
Mambo ya Usambara Beach hayo. Safi.
Unakaa kule naona wasukuma wanaenda.
Au unawasukuma eh? Haya, njoo mimi naenda nao, nashuka nao.
Nani?
Nashuka nao sasa.
Kina kasi kidogo.
Haya, ina kasi. Haya, ngoja niende kule kabisa. Haya. Ehe, safi. Action. Action. Twende, twende. Ah, ndio bana ya Usambara River Beach. Karibuni sana Wanakorogwe. Utapata mambo haya adimu, yani yasiyopatikana sehemu yoyote ile katika wilaya ya Korogwe. Karibuni sana. Haya, wayo wa kwanza. Haya ndio mambo ya Usambara Beach bana. Haya, chap chap hapo wa kwanza. Pita one pipa hapo. Haya, njoo treze hapo. Uende zako dada. Dada. Haya, treza treza hapo, treza haraka. Side side side. Aha, haya njoo hapa. Kaa hapo, bembe. Bembea bembea hapo. Bembea bembea hapo wewe dogo, dogo janja. Wewe msukume mwenzio, msukume mwenzio. Msukume hapo.